Mara baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa Mbarali Mheshimiwa Francis Leonard Mgeta, leo mtoto wake wa kwanza amezungumza na Baharia TV. Moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni kuachiwa usia mzito kabla ya kifo cha baba yake. Kumbuka kwamba marehemu Francis Mgeta alifariki kwa kugongwa na pikipiki ama alifariki kwa ajali ya pikipiki. Mbunge Mgeta anatarajiwa kuzikwa tarehe 5 Jumatano kijijini kwao Lugalawa mkoani Njombe. Karibu tumekusogezea hii taarifa kutoka Mbarali. Jina langu naitwa Maximuna kutoka Baharia TV.
Naitwa Adolf Francis Mtega, ni mtoto wa kwanza wa marehemu Francis Leonard Mtega. Kimsingi nimepokea kwa majonzi na masikitiko makubwa sana kuondokewa na babangu mzazi ambaye amenilea toka nikiwa mdogo mpaka kufika umri huo kuweza kujitegemea. Kwa hivyo ni majonzi na masikitiko makubwa kwa familia na kwa jamii kwa ujumla. Nasikitika sana sana sana. Ndio, kwa baba na mama tuko wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili. Kwa hivyo huyu mmoja wa mwisho wa kiume ndo bado kidogo yuko tegemezi, kwa sababu bado yuko shuleni na kwa anatoka kidato cha tano kwenda cha sita. Kwa hivyo alikuwa likizo ndio imetupata kutoka. Na neno la mwisho kwa haraka haraka, alinisisitiza kusimamia kazi kikamilifu, kufuatilia hatua moja mpaka nyingine. Na hata mara ya mwisho kuna mifugo ilivamia kwenye shamba lake. Kwa hivyo jitahidi kuwahi kufika pale shambani na tukakuta kweli mifugo. Lakini punde pia naye alifika pale, tukawa pamoja, akawa ananihoji kwamba mifugo yenyewe tumeikamata, nikamwambia ndio tumeikamata, tukamuonesha ule uharibifu. Kwa kutokea hapo tulichozungumza, yeye alikubaliana kwamba yeye aende kuangalia mifugo imeharibu kwa kiasi gani, na mimi aliniagiza niende kwenye shughuli nyingine. Na hiyo nafikiri ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi na yeye kuzungumza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.